Nairobi. Hii kuliala la wameacha Nairobi hapo nje. Ba Nairobi ni moja yetu, si ndio? Mimi leo na furaha sana kuwa hapa. Nimefurahi kuja kuwaona na kushirikiana na nyinyi. Watu wa Matete Lugari, mtabarikiwa sana. Vile mbunge wenu amefanya kuleta makanisa pamoja. Nasikia hapa tuko na Quakers, tuko na PEFA, tuko na Catholic, tuko na PAG, gani ingine? ADC, tuko na Waislamu. Because vile General Superintendent Bishop Simon umesema, God commands a blessing. Anaamrisha baraka. Yaani baraka kwa lazima, mtabarikiwa. Mtabarikiwa. Na nataka tupigie mbunge wetu makofi pamoja na gavana wetu. Thank you, thank you for doing that. Mimi mwenyewe nasikia nimebarikiwa sana. Jambo la pili ni kuhimiza viongozi wenzangu. Vile Mheshimiwa Waluke amesema, let unity be our marching anthem. Mimi nimekaa karibu sana na Rais William Ruto. Na nimeona vile watu wengine huja wakiwa wamejipanga na ile mambo wanapata kutoka kwake. If you're not on the negotiating table, you're on the menu. If you're not on the table, you're on the menu. Sisi hatutaki kuwa kwa menu. So our baba yetu Weta, tafadhali, pamoja na viongozi wetu, let us be strategic in that manner. Mimi nimefurahi for once Kenya mzima iko na rais ambaye anaangalia kila mahali. Mimi nangojea ile barabara ya Rironi kufika Mau Summit, kwa sababu kila Christmas watu wetu wanalala kwa barabara. Rais wetu ndo ameenda amenegotiate tupate lane tatu tatu super highway itatuleta mpaka nyumbani. Sio ni jambo ya maana? And when we ask for that share, hatutaki share ya mtu mwingine. It is what is rightfully ours as people of Kenya. Never again will any part of this country be discriminated. Your Excellency, thank you for unifying our country. Asante kwa kukaa na Baba Raila Amolo Odinga kuleta hiyo broad-based government, because that is where everybody has an opportunity. In this country, we have more that unites us than what divides us. Si ndio kweli? Iko njaa ya Mluya tofauti na ya Mjaluo. Iko ukosefu ya maji ina affect Wakalenjin na ya affect Wakamba. The dream of the Luhya is the same as the dream of the Kikuyu, of the Meru, of the Kalenjin. Kwa muda mrefu wanasiasa wametugawanyisha kwa msingi ya kikabila. Your Excellency, hiyo line ya unity. And thank you so much, Bishop. That was very powerful. Hiyo njia ya umoja, ya uwiano. Let us continue preaching unity. Na njia moja ya kupoteza amani ni matamshi yetu kama viongozi. Matamshi yetu kama viongozi. In the recent few weeks, mimi kama kiongozi nimeona aibu sana when I hear what some of our colleagues are saying. Na sasa tumeanza kurushiana maneno. That is not the country that we want. That is not where wengine wanasema vitu jameni hata hawezi kusikiza ukiwa na mtoto wako hapo. Let us watch our tongues. Let us bring our country together. Your Excellency, najua unajua kumekuwa na maneno kidogo Nairobi. Jana ile mambo ya yule kijana anaitwa Ojwang, nilimjua huyo kijana. Hii Albert Ojwang alikuwa anafanya na timu yangu once in a while. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. There are many things we can do for the family. Tayari nimekaa na baba yake na bibi yake na mama yake. Hatuwezi mrudisha huyo kijana. Bibi yake nimempatia kazi Nairobi County. Hatuwezi rudisha huyo Albert. Baba yake tumemtafutia plot Homa Bay apate rental income generating. But hatuwezi mrudisha huyo kijana. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold.
He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Na mimi naambia vijana wa Nairobi, kwa sababu juzi walitoka kuandamana kwa amani, lakini kuna watu wanasiasa wakora ambao walituma vijana kuvunja vitu. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested. Na wafungwe. Na iwe funzo kwa watu wengine, public property belongs to the people of Kenya. Si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena. Watanipata town. Si ni kweli? Tutakuwa hapo. Tutachunga mali ya wananchi. Umefungua duka yako, umeinvest, watu wanaingia wanachukua vitu. That is criminal behavior and those are criminals and they will be treated as such. Lakini wale wanaandamana kwa amani will be protected. Hata maji tutawapatia kukunywa. Tutawalinda na polisi. But we shall not allow criminal activity. Ya mwisho, watu wangu, abandu ba Matete, watu wangu wa Lugari, unajua mimi nawapenda sana. Na mtoto wenu ni gavana wa Nairobi. So mimi ningependa kuwakaribisha jameni. Si saa zingine mnakujanga Nairobi? Ukija Nairobi mambo ni matatu. Sawa sawa. Ya kwanza unapitia City Hall kwa ofisi yangu. Tuko pamoja? Ukipata niko busy kidogo, ya pili ingia kwa hoteli yoyote. Yoyote. Harambee. Uingie kwa hoteli yoyote, uulize ugali, ingoho, si ndio hiyo? Soda na ukule. Ukiulizwa useme kijana yako ndo amekutuma hapo Sakaja. Sawa sawa. Utasema nani amekutuma? Lakini ya tatu ulipe bili yako wakati umemaliza. Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Lugari, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, Kakamega, Nairobi. Asante. Mheshimiwa Rais, ningependa kumkaribisha gavana jirani, Gavana Lusaka kutoka Bungoma. Karibu sana Gavana Kufuela.
Basi asanti sana mwenzangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Spika wetu wa National Assembly, viongozi wenzangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga, Trans Nzoia. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa sio ati nimepotea ama nimekosa kanisa ya kuomba kule Bungoma ama sikuwa na kitu ya kufanya. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kwa sababu ya umoja wetu, vile tumesema watu wa Western. Tutembee pamoja, tuombe pamoja. Na mimi mahali mambo ya Mungu iko ndio nakuanga hapo. Kwa sababu mimi ni mfupi lakini naona mbele. Mheshimiwa, nataka nikushukuru kwa niaba ya watu ya Bungoma. Na hata hapa Kakamega, Western yote ukitembea unaona kwamba chakula mwaka huu iko bora. Mahindi iko bora. Kweli ama urongo?
The crop is very good. Tukushukuru kwa sababu ya program yako ya fertilizer. Subsidized fertilizer, na hii fertilizer tumetumia mwaka huu is the correct fertilizer. Tutakuwa na chakula ya kutosha. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ya pili nikushukuru, najua maeneo haya pia imekuwa ni maeneo ya mambo ya sukari, sugar. Reforms zile ambayo umefanya katika sugar industry, nataka nikupongeze. Kule Bungoma Nzoia, yule ambaye amekuja kuchukua kufanya leasing ya factory ameingia na tumeanza kuona mabadiliko. Mheshimiwa Rais, lazima nikushukuru. Ile imebaki tu kidogo ni ile balance ya wakulima ambayo najua serikali inashughulikia kuwalipa, ili huyu akichukua pia wakulima, wafanyikazi na kila mtu aweze kufurahia. Jana tayari wamechukua over Nzoia FC ambayo ilikuwa ina collapse, sasa inaenda kurudi kwenye league, na hiyo ndio maendeleo ambayo tumeanza kuona katika sugar sector. Your Excellency, pia nataka nikushukuru kwa sababu kama Bungoma County tumepata level 6 hospital ambayo inaenda kuwa sponsored na ADB na serikali yako. Mheshimiwa, tunakushukuru kwa sababu yale magonjwa ambayo imekuwa ikisumbua watu wetu kule Bungoma na Western kwa jumla, sasa itakuwa sorted out kule kwetu Bungoma. Nikushukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba tayari tumeona contractors wamerudi kwa zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, hasa ile barabara ya Misikhu kwenda Naitiri ambayo ilikuwa imekwama, the contractor is back on site. Tunataka tukushukuru sana kwa hiyo kazi ambayo utaendelea kutufanyia na sisi tutasimama pamoja. Mheshimiwa Rais, hakuna mtu anaenda kwa siasa kwenda kwa upinzani. Unajipata kwa upinzani kwa bahati mbaya. Na mwendo gombea winyolanga so myuka no kwa mwiro no anja kuparo rura mwiro orien. Kila mtu anataka kuwa mahali serikali iko. Mmesikia mambo Mheshimiwa Nabii amesema ambayo mlichagua hapa. The benefits ambayo amepata kwa kuwa kwa serikali. Na ndio mimi nimekuwa hapo. Inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufa namna gani. Ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa. Ile inzi njinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa, Mheshimiwa Rais. Nikimalizia, mama mko hapa, si ndio? Ukitengeneza chapati unawekanga upande moja ama unapindua? Nyeve chapati ita. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefanya upande moja 5 years, tupindue 5 years iwe chapati ambayo inaweza kukulika. Kweli au rongo? Hebu nione wale wanasema tutapatia Mheshimiwa Rais, na tuko kwa kanisa tumeinua mkono, Mungu ametuona. Asanteni sana, mubarikiwe.
Wapi makofi ya Gavana Lusaka? Asante sana. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kukushukuru vile umetenga muda wako kwa mgeni wetu wa heshima katika ibada takatifu ya watu wa Lugari na maeneo la Lugari, kwa sababu ibada hii imekuwa ibada ya kufana sana. Nashukuru sana General Superintendent wetu Bishop Simon. Mambo ambayo umetenda hapa siku ya leo na kunena hapa, umetilia mkazo na Biblia imetilia mkazo umuhimu wa umoja wetu. Na Biblia imesema vema ya kwamba tukiwa na umoja inampendeza Mungu. Nashukuru sana Bishop wetu, umetupatia changamoto kama watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba umoja wetu ni jambo muhimu sana ambalo linampendeza Mungu, na mimi niko na imani ya kwamba sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tutatembea pamoja kwa serikali yako ya mapana na marefu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana watu wa Lugari kwa sababu walichagua mbunge ambaye ako na maono, mbunge ambaye anajulikana kama 5G, ndugu yangu, rafiki yangu Nabii Nabwera. Mambo ambayo umefanya hapa siku ya leo Mheshimiwa Nabii, mimi nakupa heko kwa sababu umeleta wanalugari wote hapa, madhehebu yote yameunganika hapa, na hiyo ni juhudi ya kuhakikisha kwamba sisi kama wanakakamega tuko na umoja thabiti. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, nilikuwa mstari wa mbele na mimi nilikuwa nimeona mbele, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo ya ushirikiano tulianza immediately after the 2022 elections, kwa sababu sisi kama viongozi wajibu wetu muhimu ni mambo ya maendeleo. Ziara ya rais ya kwanza Kakamega ilikuwa tarehe 5 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, na juhudi ambayo Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na mimi nashukuru sana vile nilikuelezea mambo ya hospitali yetu ya rufaa ya Kakamega level 6, hivi sasa tumeona moshi mweupe, kwa sababu vile ulinielekeza Mheshimiwa Rais, tumekuwa na mkutano na waziri wako wa defense Mheshimiwa Soipan, na serikali kuu itaweka milioni 500 na serikali ya ugatuzi itaweka shilingi milioni 300 pale, ili project yetu ya rufaa ya Kakamega iweze kukamilika. Na hospitali hiyo Mheshimiwa Rais ikikamilika itatupatia nafasi ya kuajiri vijana 3,000. Hayo ni maendeleo ambayo tunataka kuona mbele. Mheshimiwa Rais, vile pia nilikueleza hapa Kakamega, Kakamega is the cathedral of football in Western Region. Tukaelezana vyema ya kwamba Bukhungu International Stadium lazima iwe mojawapo ya viwanda ambazo zitasaidia vile tunajaribu kuandaa michuano ya African Cup of Nations 2027. Na kushukuru sana kwa ushirikiano ambao tuko nao. Tumekuwa pia na mkutano na waziri wako wa michezo Mheshimiwa Mvurya. Serikali kuu itaweka pale pesa, na pia serikali ya ugatuzi pia tunaweka pale shilingi milioni 700 ili tukamilishe uwanja wetu wa Bukhungu Stadium. Hapo Mheshimiwa Rais tunasema asante. Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega tumetilia mkazo sana mambo ya SHA registration. Wale ambao walikuwa wanaleta vita na siasa ya chuki ya kwamba SHA haifanyi kazi, I want to assure you ya kwamba SHA inafanya kazi. Na hivi leo vile tuko hapa Mheshimiwa Rais, tumepangana na madaktari wetu wa nyanjani, wanaendeleza usajilishaji wa SHA. Registration ya SHA inaendelea. Ningependa kuambia watu wangu wa Lugari na Kakamega kwa ujumla ya kwamba tuendelee kujisajili kwa mfumo wa Taifa Care ili tuweze kufanikisha shughuli ya afya hapa Kakamega na nchi nzima. Katika orodha ya wale ambao wamefanya vema sana kwa SHA, Mheshimiwa Rais, Kakamega tuko pale. Hivi sasa tumesajili watu 713,000. Niko na mpango wa Rapid Results Initiative wa kuhakikisha mwisho wa mwezi wa 7 tumefika 1 million people registered under SHA, na mfumo huo unatusaidia pakubwa. Pia nakushukuru Mheshimiwa Rais, tuliongea na waziri wako wa afya Mheshimiwa Duale, na amesema ya kwamba Kakamega itakuwa the center of cancer in Western Region. Cancer Center itakuwa pale katika hospitali yetu ya rufaa. Mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa miradi zote, mambo ya affordable housing. Tuko na nafasi pale town, Mheshimiwa Rais. Tuko na prison yetu pale, GK Prison. They are occupying a prime location in the city center pale Kakamega. Na nakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana ile location yetu ya magereza tupeleke kule Shikusa, na hiyo nafasi karibu ekari 20 tujenge nyumba za kisasa pale Kakamega, and that is how we are going to transform the economy of Kakamega. Mwisho kabisa, sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi nataka kuhakikishia kwamba tunaunga mkono serikali ya mapana na marefu ambayo ni broad based government. Tunaunga mkono ule mkataba ambao ulitia sahihi na kinara wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu kutokana na mkataba huo ndipo tunaona maendeleo hapa. Mambo ya shares ambayo ilikuwa imetugandamiza hapa, sasa tunaona maendeleo. Na sisi kama governors kutoka mkoa huu tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tunaenda kukuunga mkono kwa sababu uko na maono na maendeleo ambayo anatuletea hapa. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tutarudisha mkono. Wacha nione watu wa Lugari ambao watasupport William Ruto. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru msimamo wako ambao umechukua kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. Mwisho kabisa, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na pia tunaendelea kukukaribisha hapa Kakamega, na mimi nataka kuhakikishia Kakamega is locked in broad based government. Na yule ambaye unakufuli Mheshimiwa Rais na ufunguo is none other than Mheshimiwa Fernandes Barasa Italanyi. Mwisho, tuko na dada yetu hapa ambaye ni waziri wa environment. Nachukua fursa hii kumkaribisha Deborah Barasa ambaye dada yetu aweze kuongelesha wana Lugari. Karibu sana waziri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Speaker National Assembly, Governors, MPs na watu wa nyumbani, Mlembe, Mlembe. Asante.